Kwa nini tuwe na upendo?
Why should you have love?
Sababu zipi ambazo
What reasons
zinaweza kutusukuma sisi kutembea katika upendo?
that can push us to walk in love?
Dunia imejaa kuchukiana, dunia imejaa wivu, dunia imejaa kuuana.
The world is full of hatred. The world is full of jealousy. The world is full of murder.
Lakini nini Mungu anategemea kwa waamini?
But what does God expect in the believers?
Kwa nini tujae upendo?
Why should we be filled with love?
Namba moja, upendo ni Mungu na ni tabia ya Mungu.
Number one, love is God.
Upendo ni tabia ya Mungu, lakini upendo ni Mungu.
Love is the character of God. But love is God.
Na Mungu anataka tufanane na yeye.
And God wants us to be like Him.
Yeye ni upendo.
He is love.
Ukimwangalia Mungu kwa tabia,
When you look at somebody's character, you see God filled with love.
unamwona Mungu amejaa upendo. Akiona watu wake wanateseka na magonjwa, wanateseka na dhambi, yuko tayari muda wowote kuwasaidia.
When he sees his people suffering with diseases, they are suffering with sin, he is ready at any time to help them.
Yuko tayari muda wowote kuwatetea, kwa sababu anasukumwa na upendo.
He is ready at any time to root for them because he is pushed by love.
Mungu ni pendo, na anataka watu wake wajifunze kutembea katika upendo, wajifunze kuishi katika pendo la Mungu.
And he wants his people to learn to walk in love, to learn to live in the love of God.
Mwambie mwenzako, ishi katika pendo la Mungu.
Tell fellow, live in the love of God.
Ndiyo, pendo la Mungu linaangalia mahitaji ya wengine.
The love of God, it looks at others' needs.
Pendo la Mungu linaangalia mateso ya wengine.
The love of God, it looks at the suffering of others.
Pendo la Mungu halijithamini lenyewe, linathamini wengine.
The love of God, it doesn't value itself. It values others.
Mungu alipenda watu, akamleta mwanawe Yesu Kristo, akaja akafa msalabani kwa ajili yetu wote wanadamu wote, kwa sababu alipenda watu.
God loved people. He brought his son Jesus Christ, and he went to die on the cross for all of us as men because he loved people.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 tutasoma mpaka mstari wa 21.
The first book of John, chapter 4, verse 7 to verse 21.
Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Hebu sema, kwa maana Mungu ni upendo.
For God is love.
Sema, Mungu ni upendo.
God is love.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu. Sema, tukipendana,
When we love each other, God lives in us.
Mungu hukaa ndani yetu. Rudia tena. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.